We mzee, rada bana, kwani mlikuwa serious bana mkisema ati tunaenda kuoccupy Jesus Winner? Na unajua mimi kama kuna kitu imenikasirisha na hiyo shughuli yote ni mbona church inaweza weka makarao hawa wote? Okay, swali yangu ni, say thought the church inafaa kuwa protected by the blood of Jesus. Okay. Achani hiyo part si important. Okay. Usiki sasa wase wakiattack church leo. Kama kuna mtu mwenye amekapitia imekuwa ni Lady Jacqueline. Sasa si Lady Jacqueline ni Martha Koome wetu hapa hivi X. Ah, si X hapa hivi TikTok. Martha Koome wetu si ni wa ile ule wa High Court. Na sasa usiki wase wanampiga juu kitu ya kwanza, usiki sasa yeye ameenda akafika huko hivyo kwa site na yeye anashtuka that watu hawakukuja. Kitu kingine yenye anasema imemshtua ama ndio imembamba ni ati alifika huko aka notice that hiyo church ina support my youths by programs kama kuwapeleka Mayolo, na mpaka amekuwa anatetea hizo ma programs, anasema yes, in as much as tunaweza ziona kama slave trade, kama Kenya hatuna mboka, si watu waingie Mayolo bana waende wapige mboka badala ya kukaa tu hapa hivi Kenya wakisema waende occupy church wakati yenye hakuna kazi yenye asi wako nayo. Kama kesho mando watakuwa wamelala. Then unasikia nimeona sasa huyo pastor huyo church akibonga Edu. Usikisa Edu anasema that haezi regret, si mimi nimengoa, ni Edu anasema haezi regret that ikikam ni kwa kuserve God, because anaona ule God mwenye anaserve anampigania, na pia yeye mwenyewe ameona pia washirika wake wa church wakimpigania like hawana noma, mpaka amekuwa anawaambia vile naona mazee, mimi ni mtu mwenye siwezi genya kama nyinyi mko like nyinyi mnasimama mazee, God is good mazee, God amenipigania. Now unajua swali yangu ni tuulize now that tuko na an enemy, na huyu enemy kulingana na sisi enemy wetu ni William Ruto. Between kuattack William Ruto na kuattack Edward Mwai, tunafaa tuattack nani? Kama indeed tunafaa kuattack msi tunafaa kuattack hapa hivi ni William Ruto. Lakini sasa Ubazenga ako na kampuni yake, na hiyo sasa church juu ni kampuni, juu ni business. Ako na kampuni yake enye William Ruto mwenye kulingana sisi ati ni enemy wetu ndio alienda akachangia kwa hiyo company. So the question inafaa ikuwe ni mwenye anasaidiwa ama ni msaidiani mwenye ni the problem. Hata hii wiki niliona walipatana na ndio sasa ndio unaweza guess ndio maana kuna security mzito hivyo juu after kupatana, unajua alikuwa zile, unajua Mwai unafaa ujue ni msee wa Ocha. So ameshtuka zile za we kijana ya Sugoi mazee usikii bana, mimi ni kama ile church yangu atanibomolea. Sasa William ako hapa anamwambia zile za wewe my friend, sasa hiyo kanisa yako kisiwezi ongea kama naye, lakini una get tuna try kusema. Unacheki. Sasa unajua mimi swali nauliza ni okay, tuachane hata na Edward Mwai. Wewe mwenyewe tuseme hata kulingana sisi si enemy ni William Ruto. Wewe mwenyewe kwa ile capacity enye uko, either ulienda kuoccupy church ama haukuenda kuoccupy. Hebu nikuulize, assuming unauzanga smocha, uko na kibandaski, uko na anything, jiweke tu level ya Mwai. Nikuulize, amri jeshi akuja akwambia atakupatia 20 million na hata pledge akupatie ingine 100 million, hiyo ni 120. Hebu nikuulize wewe, hiyo pesa unaweza kataa wewe kwa ile capacity yenye uko? Yes, Ruto ako na makosa na kila kitu vile sisi husema, but swali yangu ni akaweza kuja kwa ile level yenye uko wewe, utakataa hiyo pesa ama utakubali? Utakataa namna gani? Pesa yenyewe lazima utakubali. Hata jana nimekuwa naona Elijah Kururia, big up mzee, amekuwa zile za anasema ati William Ruto ati hana makosa yoyote because anasema that watu wana complain ati ma classes hazijajengwa, but William Ruto kwa anafaa kujenga daru. Anajenga daru aje wakati kila MP anapatianga over 150 million ya kwenda kujenga ma classes kwake? So place kama Baringo mahali penye naonanga msee wa professor, big up mzee, akicomplain ati madaro hazijengwi, sio ati ni Ruto ndiye anafaa ajenge, makosa iko kwa MP because MP ako na pesa za kujenga daro lakini hatengenezi. In as much as tunaelewa kitu tunajaribu kusema tukisema ati the president ako na makosa kupatia hiyo do yote, but sasa Kururia alikuwa ana argue anasema that hizi ni pesa zake yeye za mfuko. Uanga very bad. Na the only thing yenye church inaweza fanya ni church, please acha kuletea ma politicians bana wakuje kubonga kwa church, because hata sisi ni mamode, kama sisi ni watu wa news. Sasa mimi nikienda Jesus Winner sitapatiwa chance ya kubonga ati nikatangaze news yangu, na hiyo ndio mboka yangu, una get? So pia the same thing too, kama amri jeshi mboka yake ni ya kubonga, mboka yake ni politics, ile ngori watu wako nayo ni na church. Unajua sasa naona watu wanatetea church ati ache kuatakiwa vitu kama hizo. Church lazima iatakiwe kama inapiga mboka yenye sio mboka yake. Kazi ya church ni kuingia tuimbe, umetukuka, umenibariki, umekuwa mtu wangu, umekuwa mweza. Lakini sasa anytime yenye tuko kwa church na tunaanza kusikia mambo za politics, uanga very bad.